Upana wa kiwanja ni mita 50 na urefu wa mita 40, ndipo ambapo tutaweza kudesign jengo hili hapa likiwa na jumla ya vyumba 20 vya kulala ambavyo ni self, lakini kati ya hivyo vyumba 20, vyumba 8 ni deluxe rooms. Na anapomaanisha deluxe room ni kwamba ni vyumba ambavyo vinakuwa na size na capacity kubwa zaidi kuliko self bedroom. Kwa maana hiyo mtu atakayeishi humo au ataingia kulala humo basi atapata utulivu zaidi na atapata kuwa na vitu vingine vya ziada tofauti na kuwa na kitanda, labda kuwa na kiti, meza. Hapana, kuna space zaidi, unaweza kukuta kuna kochi hapo, meza hapo kwa ajili ya meza, kwa umeingia na mgeni wako, mpo wawili, mnaweza mkakaa hapo kupiga story, tupate vinywaji na nini na vitu vingine hivyo. Lakini pia unaweza kuona mpangilio ulivyo hapo. Ukiachana tu na vyumba ambavyo vipo kwenye jengo hili hapa, vile vile kuna reception, ofisi ya mapokezi ipo katika kila jengo, na kila jengo hapo naona katika majengo makubwa mawili, kila jengo lina vyumba 10 self, na kila vyumba 10 self, vyumba 4 ni deluxe. Lakini pia kuna choo cha public kwa ajili ya visitors na watu ambao wanakuja kutembelea jengo hili hapa, ambao sio watu ambao wanakuja kulala, lakini wanatembelea hapa. Kuna wale ambao wanakuja na wafanyakazi, watu wa kusafisha mazingira na nini, wanatumia choo hicho hapo chini ya water tank tower au mnara wa maji, mnara wa tank za maji huo. Chini yake ndipo ambapo kuna choo cha public, lakini kuna store kwa ajili ya vifaa hivyo ambavyo vitatumika kwenye usafi na vitu vingine hivyo hapo. Lakini pia kuna apartment nyingine pembeni kabisa hapo upande wa mbele ambayo itakuwa ni apartment ya mhudumu wa jengo hili hapa. Ina chumba kimoja self na store kwa ajili ya vifaa au vitendea kazi vya guest hii hapa au lodge, unaweza kusema hivyo. Kwa hiyo vifaa ambavyo vinavyohitajika kwa ajili ya lodge vitatunzwa kwenye store hii ambayo iko kwenye apartment ya mhudumu. Lakini pia vifaa ambavyo vinatumika kwa usafi wa eneo zima kwa wale watu ambao wanakuja na kutoka vinahifadhiwa katika store ya vifaa hii ambayo iko karibu na choo cha public. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo ramani imeweza kudesigniwa, lakini pia ramani kama hizi na zingine nyingi tuna design kwa mahitaji ya wateja wetu. Kwa hiyo hata wewe unaweza kutoa mahitaji yako tukaweza kuandaa kile ambacho wewe unakihitaji. Sawa, lengo hapa ni kuhakikisha kwamba unanielewa zaidi na unajua ni nini ambacho mimi nilikusudia au tulikusudia wakati tunaandaa ramani hii hapa. Ukiweza kuangalia kwenye upana wa kiwanja ni mita 50 kama nilivyosema, na urefu ni mita 40, na imeweza kutokea parking ya kubwa tu ya kutosha. Na of course parking ni kitu ambacho kinaweza kikafanya eneo lako au guest yako au lodge yako wewe ikawa na mvuto zaidi kuliko zingine, kwa sababu watu watahitaji kupata utulivu na vitu vyote waweze kuvipata hapo, sio akapaki gari jirani then aje alale hapo, pengine muda mwingine usalama unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo hivyo, lakini pia ukiangalia kwenye upande wa wahudumu, jengo hili hapa sio kwamba litahitaji kukaa wahudumu wote, kwa sababu guest inaweza ikawa na mhudumu zaidi ya mmoja of course. Kwa hiyo yule mhudumu ambaye anakuwa ni main, labda ni manager au ni nani ndiye ambaye ni mhudumu mkuu, anaweza akawa ndo anaishi hapa, lakini wengine either wakalala katika vyumba vya ndani vya guest house au otherwise ukajua namna gani ya kuweza kufanya, lakini of course plan iko hivyo. Lakini kama ukahitaji pia tuweze kudesign jengo lingine hapa kwa ajili ya watu hao, wahudumu hao wengine, pia inawezekana, kwa sababu ramani hizi tunazidesign kulingana na mahitaji na vile ambavyo eneo linataka, kwa sababu hata guest house hatuandai tu kwamba mtu anahitaji vyumba 20. Hapana, lazima tukuulize unaijenga wapi, lakini pia unakusudia kuwajengea kina nani na wateja wako unahisi kwamba ni watu gani ambao umehisi kwamba baada ya kuona hao unajua kabisa hawa watu wanahitaji huduma ya guest house katika eneo hilo hapo. Baada ya kujua hiyo, sasa ndio tunaweza kuja kukaa na kuanza kudesign. Sasa hizi ndio picha za muonekano wa jengo letu za 3D. Kama ambavyo naweza kukuambia, vyumba ni 20, vyumba 8 ni deluxe, na hivyo vyumba vingine 14, 12, vyumba vingine 12 ni vyumba ambavyo ni self. Kwa hiyo unaweza kuona hapo ni kila kitu kiko fresh kabisa, ni superb na muonekano ni mzuri. Ramani kama hizi na zingine nyingi, nikukumbushe tu kwamba unaweza kutupigia simu, namba ni hiyo hapo, ni 0758 260 690, kwa sababu utakapotupigia wewe kama kuna ramani umependa unaweza uka screenshot na ukatutumia pia WhatsApp, kwa sababu namba hiyo inapatikana pia WhatsApp. Kwa hiyo kazi kwenu, kazi kwako. Kwa wewe ambaye unataka kufanya project, unataka kuwekeza, basi muda ni sasa, kwa sababu unapoenda kudesign kujenga bila ramani inaweza ikakupa hasara kubwa, kwa sababu project kama hizi ni kubwa. Kitendo cha wewe kujenga bila ramani unamruhusu fundi aweze kutengeneza kile kitu ambacho yeye anakifikiria. Sasa ni mara chache sana mawazo yako na ya kwake kuweza kuendana. Sasa ikitokea kama mawazo yameshindwa kuendana, pale inakuja kutokea kwamba ni hasara tu, kwa sababu huwezi ukarudisha kile kiasi ambacho tayari umeweza kitoa wakati ukifanya ujenzi wako wa awali. Kwa hiyo ili kuweza kuepuka hilo, hakikisha unajenga kwa ramani. Tafuta ramani yako safi na unaanza kujenga kwa kutumia ramani. Ukiweza kuangalia hapa kwenye upande wa Upande wa materials, hasa kwenye tofali za blocks, kila chumba kimetumia tofali 600 za blocks katika kukijenga chumba chote. Kwa hiyo unaweza ukapiga mara 10, mara 20, inakuwa ni tofali ngapi? Of course, kwa sababu tofali za ujumla kuna majengo haya mawili makubwa ni tofali 12,000 za blocks. Kila jengo linatumia tofali 6,000 za blocks. Hiyo unajumlisha paka na hiyo reception of course ambayo ipo katika kila jengo hapa, sawa. Lakini pia haka kajengo kingine ka pembeni haka kana tofali 800 of course paka mwisho, haka kajengo kadogo na tofali 500 kwa majengo mawili yale ya store pamoja na choo cha public ambayo yapo katika mnara wa maji, of course mnara wa water tank tower, ule mnara ambao una tank za maji. Kwa hiyo karibuni sana, mimi niwakumbushe tu ya kwamba ramani kama hizi unaweza kuzipata mitandao yote ya kijamii, hakikisha tu umetufollow huko na kila kitu unaweza kukipata huko. Unaweza kuuliza maswali, lakini pia save namba hii hapa uweze kutucheki WhatsApp kama una swali lako, unaweza uka screenshot kwanza ramani unaozungumzia au ramani wewe ambayo umeiona umeipenda. Baada ya hapo unatucheki, then unatuambia bwana, mimi nimependa ramani hii hapa, nahitaji ramani hii hapa. Baada ya hapo sisi tunaandaa ramani sasa kulingana na vile ambavyo wewe unahitaji, na kila kitu kinakuwa ni superb kabisa, na of course hauwezi kujutia kwa sababu hii ni kazi ambayo sisi tunaamini na tunaifanya kwa muda mrefu sasa, na tumekuwa tukifanya kulingana na namna ambavyo wateja wetu wanahitaji, na wao wamekuwa wakiridhika au wakikubaliana na kazi hizi hapa. Kwa hiyo unaweza kuona, uendelee kuenjoy kutazama picha za muonekano wa jengo za 3D. Jengo ni nzuri la kisasa, lakini pia ukiweza kuangalia hata rangi zilizotumika hapa kuna ujenzi wa jengo hili hapa ni rangi ambazo ni affordable of course, na zinapatikana kokote, iwe ni mjini au hata kijijini, kwa sababu kuna baadhi ya ramani unaitizama hivi unasema hizi rangi labda kuagiza China, lakini hapa ukiweza kuangalia hizi rangi hata kijijini unazipata, kijijini unazipata, kwa sababu sasa hivi pia mambo yamerahisishika, utandawazi umekuwa mkubwa of course, na hata vijijini pia kumekuwa kuna access, naona mpaka umeme kila kitu, kwa hata zile material yote yamekuwa yakiandaliwa kwa kutumia vifaa ambavyo vinatumia umeme, nayo pia hata vijijini yanapatikana. Kwa hiyo hata wewe ambaye upo kijijini, ramani hii inakuhusu sana. Una eneo lako lenye ukubwa huo, lenye ukubwa zaidi ya huo, sawa. Hata kama lina udogo zaidi ya hapo, unaweza kutuambia bwana, mimi eneo langu lina ukubwa kadhaa. Baada ya hapo mimi naweza nikakwambia bwana, eneo lako hilo litatosha au eneo lako hilo haliwezi kutosha. Huu ndio muonekano wa juu wa jengo letu hili hapa. Kama mnaweza kuona, jengo limetulia kabisa, parking imepoa, magari ya kutosha. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.